Mamako. Hmm?
Mm.
Mbona kama umeninunia? Umeninunia kwa nini? Hmm? Hmm? Haunichangamkii? Eh? Au una mama mwingine zaidi ya mimi? Unaye?
Mm-mm.
Mm. Sasa nataka nikuambie mwanangu. Unaona babako? Unaona babako anakupenda?
Ananipenda tena sana.
Mm. Anakupenda tena sana kiaje sasa? Kuliko mimi mamako mwenye, yani nikitoka huko sometimes nakuletea kapipi, sometimes nakununulia kitu, babako hakununulii kitu. Kwanza kila siku ananifokea mimi mamako, havikumagi.
Babangu ananipenda tena sana.
Anakupenda tena sana kuliko mimi mamako, yani mimi mamako haunipendi.
Nakupenda lakini kuzidi babangu.
Eh, Nura. Yaani unampenda babako kuliko mimi? Hmm? Kuliko mimi kweli? Yaani mimi mama yako haunitaki, unamtaka babako. Yaani nagisi mimi ndo nakuleteaga kila kitu unachokihitaji nakuletea. Kwanza huyo sio babako. Unaona? Huyo usioni tu anakwambia sijui yeye ni mtoto wako, uko mtoto wake, baba yako mimi ndo ninajua ni nani, sawa? Huyo si babako.
Huyo ni babangu na kumasomo nikienda ananiambiaga tunafanana.
Amna, ni kwa sababu wewe ni mweupe na yeye ni mweupe, yaani kaleka weupe ndo anakuchanganya iko baba. Babako ni baba kama lile linamtukana mamako kila siku, linamfokea mamako kila siku, unalikubali?
Yeye ni babangu, yeye ni babangu. Ni babangu, sina baba mwingine.
Yaani wewe ndo babako unamkubali. Yaani mimi nikikuletea baba mwenye amekuzaa wewe, haumtaki. Na ameshakubali eti huyu hata kwanza babako mwenye anakuzaa yuko Ulaya. Alikuwa ananiambia hata niangalie gisi tutafanya uende zako Ulaya huko ukaishi huko maisha mazuri.
Mimi sina baba mwingine.
Una baba mwingine? Yaani unampenda sana.
Mm.
Sasa kiufupi unapinga mawazo yangu mimi.
Mimi sioni mwingine babangu, yule ndo ananipenda sana.
Mwanangu, Nura mama, nisikilize mama.
Kwa tatizo na babangu, ayo ni yako ni mimi usiniweke hemo.
Sio nakuweka emo na kuonyesha jinsi babako, yani wewe ni babako bandia, babako wa ukweli yuko Ulaya. Na hivi alikuwa ananiambia anakutaka nikupeleke huko ukaishi huko maisha mazuri.
Ah ah. Mimi sina baba mwingine.
He, kasha kupandikiza sumu ya nyoka ya kijani, mtoto wa nyoka ni nyoka, ona sura yake. Hata kuanzia sasa umeanza sasa kunikasirisha Nura. Umeanza kunikasirisha. Nishakwambia babako yuko Ulaya. Na ukawa unajua kama si babako.
Mimi sina baba mwingine. Ah.
Yaani inafikia kiwango mimi mamako nakwambia kitu unanidharau. Utajua sasa nikwambie ukweli babako yuko Marekani.
Jitetee tena. Hebu jitetee. Eh? Sele, jitetee tena, jitetee. Si meseji zako hizi? Eh? Si aibu hivi vijana mnakuwa mnajitia manuksi, mnajitia mikosi. Kazi haziendi vizuri. Eh? Mambo hayakwendi vizuri. Kumbe uko unatoka na mke wa mtu, mke wa bosi wako. Vijana nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Hmm? Hivi ulikosa wanawake wote hapo wamezunguka mitaani. Ukaona tu afadhali uende kwa mke wangu kweli? Kama sio ushetani ni kitu gani? Hmm?
Kikweli
Nimekuja hapa umesifanya, oh wana wanasemea uongo, ni watu ambao wasiotaka sio nani yetu, mahusiano yetu na kadhalika. Siku za mwizi ni 40. Mungu hawezi akamficha mnafiki kama wewe. Fanya vitu vyote lakini hapana mke wa mtu.
bosi, kikweli naomba samahani sana bosi.
Samani nisaidie nini? Samani nisaidie nini? Ndio nirudishe nyuma umeshafanya. Unathubutu kabisa mke wa mtu, mke wangu. Unamlaghai, unalaghaiana, unamrubuni kweli?
Bosi, Ibilisi amenipitia.
Hii ndio shukrani Sele, hii ndio shukrani unanipa kweli? Ndio shukrani unanipa wewe.
Bosi, kikweli naomba samahani sana bosi wangu.
Nimekusaidia wewe ili uje kuniumiza. Eh?
Hapana bosi, hapana. Kikweli naomba samahani.
Sikiza nikwambie kitu kimoja Sele. Kiukweli ningetoka hapa nimekufanyia vibaya, ningekuwa mimi simhofu Mwenyezi Mungu. Lakini hii kesi yangu mimi na wewe namkabidhi Mwenyezi Mungu, ndio anajua atakutengeneza vipi. Na anajua Mwenyezi Mungu daima daima hadhulumu haki za wenye kudhulumiwa.
Ah, bosi.
Hii dhuluma kubwa ulinifanyia wewe Sele wewe.
Bosi.
Dhuluma ulinifanyia kubwa wewe Sele wewe.
Bosi, naomba samahani sana.
Mungu mwenyewe atakutengeneza.
Naomba samahani sana. Ibilisi tu shaitani.
Samani gani?
Ibilisi tu amenipitia.
Samani za unafiki hizo mimi usiniletee mimi mjinga wewe.
Bosi samahani. Bosi samahani. Naomba samahani.
Ibilisi amekupitia.
Naomba samahani.
Ibilisi ana rangi gani? Ibilisi ana rangi gani? Kila siku mnapokuwa mnafanya makubwa mnamzingishia Ibilisi. Ibilisi, Ibilisi. Ibilisi ni nyewe wenyewe. Wewe kuambia kama mke wa mtu ni sumu. Umekosa wanawake wa kutoka nao wewe Sele. Yako ndio kwa mke wangu.
Bosi, kweli nimekosea. Naomba samahani bosi wangu.
Ndio shukrani hizi, ndio shukrani unanipa hizi.
Yaani bosi, najuta kwa kweli, najuta wallahi, najuta sana.
Mnafiki mkubwa sana wewe. Nimekuja hapo unajifanya kwamba eti sijui na nini na kadhalika, watu wanakusemea uongo. Nikakwambia hapo Mwenyezi Mungu hawezi kumficha mnafiki daima hata siku moja. Nikakwambia haki ya Mungu ni mimi nisingekuwa na mhofu Mwenyezi Mungu ningekaacha nimekutengeneza hapa sawa sawa. Lakini hii kesi inamwachia Mungu ndiye mwenyewe atajua, anajua atakunyosha vipi. Mjinga mkubwa shetani habithul amali, mjinga wewe.
Bosi, sisemi hivyo. Samahani bosi. Samahani bosi, samahani bosi wangu.
Ibilisi mkubwa.
Wewe nimekwambia kila tukizungumza kwenye simu vuta SMS. Sasa ilikuwa kuaje tu mpaka ukaacha SMS mpaka mume wako katazama kila kitu ambacho tumezungumza pamoja mimi na wewe? He? Hivi kwanza utasema aje, utanielewesha vipi kwanza katika hili swali? Huoni kama unataka kuniuisha mimi? Yule ndiye aliyenileta hapa mjini Sharifa. Sasa leo kisha tambua ukweli wote, unategemea mimi nitakuwa mgeni wa nani hapa mjini?
Nisikilize Sele. Sawa.
Sharifa, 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 Sharifa. Siku zote nilikuwa nakwambia vuta SMS zote. Kwa nini unaacha SMS mpaka mumeo anaona? Yaani mimi hapa nachanganyikiwa ujue.
Sijafanya makusudi. Mimi sijafanya makusudi. So sikujua kabisa kama atazichukua azione.
Yaani Sharifa, kama kuna siku umenikosea, siku ya leo umenikosea sana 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 Sharifa.
Hapana mpenzi.
Yaani hapa mimi sasa hivi fikiria, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Sharifa.
Sasa kama imeshatokea ikibidi haina dawa, sasa nifanye nini? Hapo kinachohitajika hapa ni unisamee, haina haja ya kurumbana na kugombana mpenzi wangu.
Sharifa, mimi hivi sasa nipo nafikiria wapi nitakimbilia. Maana hapa mimi naona kama nipo katika janga likubwa sana ambalo halina mwisho.
Nisikilize Sele, unanipenda unipendi?
Mimi nakupenda Sharifa, nakupenda sana Sharifa.
Sana osu. Sasa uwe nini kinakuuzi? Yaani achana na hivyo vitu ambavyo vinakusumbua, nikubali mimi na uniamini mimi. Ya ule niachie mimi. Nimeshakwambia ule asikupi, yani pressure ukawa unajistress. Niache mimi nifanye kazi yangu, sawa? Ili mradi tu wewe unipende nikupende, mengine nayo niachie. Sawa? Mbona unajisumbua sana kujibu, unakimbia unaenda wapi? Uniache. Alafu mimi nibaki na nani? Nibaki na nani?
Sharifa, sawa, mimi nimekuelewa, lakini katika hili Sharifa inabidi tuwe makini sana. Maana hili si jambo lirahisi tu, tunaweza tukapoteza maisha katika hili jambo Sharifa. Wewe ni mke wa mtu ujue.
Najua yani najua kabisa kama mimi ni mke wa mtu na kesho siwezi kuwa mke wako wewe. Niamini mimi, amini kwamba nakupenda, kikubwa tu tupendane, unipende nikupende, basi yanayosalia ya kwake niachie mimi. Mimi ndo ninajua dawa yake na bado naichemsha, ikichemka wewe utajua tu matokeo yake.
Haina shida Sharifa, mimi nakuelewa, nakuelewa.
Sawa. Wala usiwe tena na hofu, usiumie na usiwezi tena kufikiria eti uende uniachie nani? Hey, unavyopata mahaba kwako, unavyofurahia, unanipa raha. Alafu kile nibaki na nani? Na nani?
Sawa, haina shida Sharifa.
Sawa.
Mimi nimekuelewa, haina shida. Basi inabidi tutazame namna ya kufanya kwa sababu hili jambo hili tusichukulie poa, sawa?
Kabisa. Maana mimi hata huko kipigo nimepigwa. Hey, nimepigwa. Lakini kwa sababu nakupenda sina hata hofu wala nini.
Pole sana mpenzi wangu. Nami pia nakupenda sana baby.
Sawa. Basi acha mimi niharakie nende.
Love you.
Si asiwi kwa hapa nje anatuangalia angalia maana ule.
Haina shida. Haina shida, ila tambua nakupenda, si ndio?
Nakupenda pia.
Love you.
I love you too.
Mwah.
Kitabu na kalamu ya nini?
Nataka talaka yangu.
Eh?
Nimechoka. Nimechoka, nataka talaka yangu. Yaani haiwezekani humu ndani umenichukulia kama kimtu tu chenye hakina thamani. Yaani umenichukua simu na unajua kwamba simu ndo mambo yangu, ndo kila kitu, ndo ofisi yangu, ndo kazi zangu. Yaani nishajaribu kupembeleza nipe simu yangu na ninyima. Yaani umenichukulia mahatua ambazo sielewi, nisikugusi, nisifanye nini. Okay, nimechoka. Si unaona kwamba sina tena thamani kwako? Chukua unipatie talaka yangu.
Sikiliza mwanamke, nikwambie kitu kimoja. Usitaki kuniamshia nyoka zangu ambazo zimelala.
Amsha, amka, aziamke sasa hivi.
Usitaki kuniamshia nyoka zangu ambazo zimelala.
Ziamke. Ziamke, ziamke.
Umesikia vizuri? Ufanye uhuni wewe, ufanye ufuska wewe, sawa? Alafu anze kunichungulia mdomo. Simu nimekunyang'anya kwa sababu ndiyo haswa chanzo cha ufuska ambao kwanza nimekuwa sijui, nimepata muda wa kupekua simu, nimekuwa sijui kama mwanamke uko mchafu kiasi chote hiki. Uko mchafu, mchafu, sijapata sijawahi kuona mwanamke mchafu kama wewe, mwenye tabia chafu kama wewe. Eh?
Sawa.
Hadi kina Dionizi, hadi kina Berkimasi, hadi kina Faustin. Wewe mwanamke gani wewe? Eti unakuja unaletea kalamu na karatasi hivi. Nilikuwa nafikiri wengine ungejutia makosa yako na kulia na kutaka radhi. Still bado ungali mdomo tu, ungali mdomo tu. Eh? Ama kweli duniani kuna viumbe kweli na wengine ni maajabu.
Sawa. Si umemaliza? Niandikie, unipatie, tumalizane. Kwa sababu mi ni mchafu, mi ni takataka, mi ni nani? Yaani kila ubaya wote ambao uko duniani ni mimi.
Zaidi ya hayo, zaidi ya hayo, zaidi ya hayo niliyoongea.
Sawa, sawa. Aya, sawa, andika.
Zaidi ya hayo niliyoongea.
Andika sasa.
Yaani sijui hata nikute jina gani.
Laanatullah.
Zaidi hata ya hilo. Yaani mimi sielewi kabisa huyu mwanamke umeshikwa na nini. Nifikiri utajuta makosa yako, lakini bado kiburi kinaendelea. Na huyu anayekufanya wewe uendelee kuwa na kiburi. Na kwa pia kwa jina la Mwenyezi Mungu, ipo siku utajuta wewe. Ipo siku utajuta, utatamani hii ndoa wewe. Utatamani kuniona, utatamani hata kuongea na mimi utakosa wewe.
Kwa sababu wewe tu peke yako Hasani ndio uko hapa duniani, wewe ndio mwanaume yani mzuri, wewe ndio yani nitajuta. Nitajuta kwa lipi sasa? Kwa lipi la hapa ndani kwako? Kwa lipi hasa ambalo unanipatia hapa? Nikitaka nguo ya 300,000 unapiga kelele. Kwa lipi? Andika
Mwenyezi Mungu amewaibisha mfano wako. Amewaibisha wanawake mfano wako. Na hivi wanapauka huko dunia, huko nje. Wanaumbuka huko nje. Mfano wako wewe.
Sawa,
Leo unachongoa mdomo.
nitajua uko mbele ya safari mimi.
Wanakwambia wahenga, mkataa ya Musa. Alokataa ya Musa kila mara amekutana na ya Firauni laanatullah. Mkataa pema pabaya pamemngoja. Si unataka talaka yako ndio unataka?
Eh.
Simu upati, simu ni ya kwangu kwa sababu ni utoni kupatia pesa, si ndio?
Chukua, chukua.
Ndio unataka tu.
Na zaidi ya simu tanunuliwa kubwa kuliko hiyo. Unanitisha mimi? Unanitisha? Sishangae kesho ukaona nimekuja na ile ya macho matatu ile. Ka Samsung ndo unanitishia, unanitishia. Subiri iPhone.
Talaka tu ndio unataka mama eh?
Yeah.
Talaka tu. Basi toka leo wewe si mke wangu. Uko huru, kaolewe na umtakae. Si hao tulikuwa tunataka.
Mm. Sasa mbona uandiki? Sasa ukishaniambia, yaani ukishaniambia sijui kaolewe na mtu ambaye nitakaye naolewa aje?
Mbona unatumbulia macho? Mbona unatumbulia macho? Talaka wewe mwanamke si mpaka kuandika. Hata tamko inatosha. Wewe si mke wangu tena fi dunia wal akhirah.
Nimeshasema usipoandika sasa hapa tusaidiane.
Unaanza kunitupia vitu vyangu chini. Usiniharibie vitu. Jipeleke peke yako. Sikuandika tu.
Andika. Mbona uogopa? Ni kuongeongea tu, usiandike. Inamaanisha bado unanitaka.
Unasemaje wewe?
Eh. Mbona kuandika, tukuandika, tukuandika, tukuandika uandike.
Bado nakutaka. Laiti ungelijua wewe.
Ningelijua nini?
Ungelijua laana ambazo ziko zinatembea katika nyumba yangu, mambo yangu mengi yamesimama, yamevurugika kwa sababu yako wewe. Unafanya ufuska ambao siujui.
Mungu kisha kukukumbua alafu unasema eti mimi bado nakutaka.
Sawa, kama unitaki andika nende.
Subiri. Subiri.
Natisha mimi.
Ila nakwambia ipo siku utajuta.
Unamtisha mwanamke mrembo kama mimi, nitakapotoka tu hapo nje kila mtu ananitamani, anahitaji kuwa na mimi, alafu ngona unanitisha nini? Nini? Kwa lipi hasa?
Sawa. Siara ni. Si unataka nikuandikie tu.
Andika. Kuandikia tu nikuandikia, andika. Nihakikisha.
Mimi Hassani bin Sultan namuacha mke wangu Sharifa binti Zahanus kwa makosa yake ya kutoka nje ya ndoa yake.
Na ambayo wewe unayoyafanya kutokunipatia halali zangu. Mbona uandike?
Tulia.
Unajifanya hiyo wewe ni mwema.
Ya kuwa na mdomo mrefu kama birika, ya kutokuwa na nidhamu,
Heshima pia sina.
mchafu wa tabia,
Alafu malizie tena pia huu ni laanatullahi.
lanatullah almal'un. Sio talaka nikupe talaka. Kwa laana zako mpaka karatasi nakataa ukatika. Nina hofu kuingia katika mikono michafu kama hiyo ya kwako. Chukua. Shika kilichokuwa chako chote ambacho unataka. Kila kilichokuwa chako. Uko huru. Sio ndio ulitaka? Toka